Niaje niaje, kwa mara nyingine tena leo tunakuletea habari kutoka kwenye industry ya music ya hapa Tanzania, na leo tunakuletea habari za msanii kutoka record label ya pale Next Level Music, usi mwingine ni Ray Vanny Boy alimaarufu Chui. Bana ameweza kuachia video ya wimbo wake wa Forever. Huu wimbo bana aliweza kutoa siku za nyuma ilivyokuwa ikikaribia Valentine Day. Sasa leo ameweza kuachia video ya wimbo huo, na video hiyo inafanya poa kweli kabisa kule YouTube ha? Na imeweza kuwa ni video classic ambayo inaonyesha vizuri kweli kweli. Sasa bana, kizuri na cha kushangaza na cha watu kilichofanya watu wengi wanavutiwa ni alivyochukua video clip fupi akaposti kwenye page yake ya Instagram. Watu wengi walipenda sana, na kikubwa ni kwamba aliweza kumtumia ex wake wa zamani au mama mtoto wake wa zamani, huyu si mwingine ni Fahyma alimaarufu Ray Vanny. Sasa bana ndo ameweza kumtumia kwenye video hiyo. Sasa hii inaashiria nini? Ni kwamba penzi la zamani limerudi au vipi? Lakini baada ya kuposti video clip hiyo, naye Ray Vanny akaja juu akaposti akaweka emoji za makopakopa. Sasa hapo unaweza ukaona ni mwendelezo gani huyu kaweka Forever akamtag at Fahyma, lakini na Fahyma akaja akaweka emoji za makopakopa. Sasa bana, baada ya kuposti na watu wengine sasa wakaja wakaweka komenti zao pale chini kuonesha ni kitu gani walichokuwa wamekisubiri kwa muda mrefu na leo kimetimia. Sasa huyu anasema hii kapo ndo nilikuwa naisubiri kwa hamu, sasa kurudiana na hatimaye Mungu katenda. Akaweka alama ya chui pamoja na emoji zenye macho ya makopakopa kwamba hii kapo alikuwa anaisubiria irudiane. Bana, mwingine akaandika akasema utulie sana jamani, mzee na wakike mmenikosha, nasikiliza wimbo siku nzima, yani lifai lizuri, yani anamaanisha kwamba Fahyma mzuri. Aha, watu kweli wamependezwa na kapo hii kurudia. Na sasa mwingine akaandika waliozaa hawaachani, msijichanganye famasiara nini, yule chaijaba sijui ataficha wapi sura yake. Jamani, mi mwenzenu nimefurahi hadi nalia. Wekeni like kwenye komenti hiyo. Mwingine akaandika akasema tuko hapa na Paula anataka kujinyonga, lakini hii imekuwa nzuri sana. Akaweka emoji pale ya makopakopa na emoji ya moto kwamba hichi kitu ni on fire. Lakini msanii kutoka pale Next Level Music, huyu si mwingine bana ni Mac Voice, naye ameweza kucomment akaweka neno chui, lakini akamalizia na emoji za fire akionyesha kwamba alichokifanya boss wake ni kizuri kweli kweli. Sasa bana, hapa tunachojiuliza ni kwamba je, Fahyma karudi kwa mwamba Ray Vanny? Lakini wengine wanakwambia ilikuwa ni akiba kwa sababu walikuwa washapata mtoto, hawa watu ni wazazi, kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la muda wa kurudiana. Sasa kama wamerudiana, sio itakuwa ndo wakati sahihi kwa ajili ya kufanya mambo ya familia yao yaweze kwenda vizuri, maana tunakumbuka walikuwa na penzi zuri kweli kweli. Sasa leo ameamua kuweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake Instagram kupitia hiyo video na akionyesha amefanya makopakopa, au kama ilikuwa ni tricky kwamba ameamua kumtumia tu ili waweze kuchanganya umma, labda nyewe tutajua. Usisahau kusubscribe na hii ni Nish TV ili kuwa kwanza kupata taarifa, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza. Mimi ni Tora Boy, tukutane wakati mwingine. Bye bye.